Bila kibali chake sio rahisi, lakini Mungu ameona amtumie ili aweze kunichagua au niweze kusimama mbele yenu kama sehemu ya kulitimiza kusudi katikati yetu na Mungu aweze kutuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yako mambo ambayo tunajifunza, lakini niseme tu kwamba nashukuru mnafahamu mara nyingi nafundisha masuala yanahusiana na fedha. Sasa naweza kusema mbona unaongea mambo ya hela? Hapana, nataka niwaambie bila fedha bado tuna shida. Tunatakiwa tumtumikie Mungu pamoja na mali zetu, pamoja na wake zetu, pamoja na kila kitu. Mungu hatuwezi kumwacha. Hata ukiangalia hata kipindi cha nyuma watu walikuwa wanamtumikia Mungu, wakasema hatuendi, hatuwezi kwenda huko mpaka twende na ng'ombe zetu, mpaka twende na kila kitu. Na ndio maana nimesimama hapa kuambia tunahitaji kumtumikia Mungu pamoja na mali zetu na mali Mungu ametupa, lazima Mungu atusikie. Ndio maana tuko hapa kwa habari ya maombi na kwa habari ya kujifunza yako. Na kama ambavyo nimesema, nikisimama nafundisha habari za namna gani tuweze kufanikiwa na ni kwa nini tufanikiwe na ni kwa nini nafundisha hayo. Ninafundisha hayo kwa sababu Mungu anamteua mtu kwa nafasi yake au kwa muda wake ili aweze kufanyika baraka katika kanisa. Kwa hiyo kila mmoja, hata wewe una nafasi yako. Najua iko siku utasimama hapa. Mimi leo nimesimama, hata wewe utasimama ili Mungu alitimize kusudi katikati ya watu wake. Kwa hiyo napofundisha ninaamini kabisa mambo yatakaa vizuri. Lakini niombe tu kusema kwamba mara nyingi tumekuwa tukiambiwa mwaka huu ni wa kutoboa, na wengi wao wamekuwa wakihofu kwa sababu ya yale wanayoyapitia. Haijalishi unapitia wapi, haijalishi ni kitu gani unakipitia, Mungu tulionaye atatengeneza njia pasipo na njia, alafu Mungu tutamuona tukitoboa. Tutatoboa, usihofu. Kuna watu wana mashaka kwa sababu yoyote, ondoa wasiwasi, Mungu yupo, atatuhudumia na atatimiza kusudi lake. Kwa hiyo leo tutajifunza somo ambalo nimeliandaa hapa, ambalo somo hilo nimeliandaa linasema amini Mungu kupitiliza ili uweze kuwa bilionia. Amini Mungu kupitiliza ili uweze kuwa bilionia. Najua nikisema hivyo watu wana hofu. Yaani bilionia mimi? Nataka nikwambie Mungu ametupa kila kitu na tunaweza kumiliki kwa sababu kila kitu ni cha kwake. Kwa hiyo usihofu. Sasa bilionia ni nani sasa? Najua inawezekana ukajiuliza kusema huyu anasema bilionia, hata shilingi 100 sina. Ni hivi, ukishakuwa Mungu akikupa neema ukapata fedha kuanzia shilingi 1 mpaka milioni 1, wewe ni milionia. Kwa hiyo ninaamini nazungumza na watu ambao ni milionia. Lakini kuanzia milioni 1 mpaka bilioni 1 wewe ni bilionia. Najua watu wanawaza, wanafikiria mbona anasema fedha. Acha niziseme, maana Mungu ni mwaminifu, ndio maana anasema mali na dhahabu ni mali yake. Kwa hiyo utaona kwamba kwa sababu hiyo sasa unaweza ukawa bilionia kwa sababu inawezekana. Sasa nimezungumza sasa kichwa cha somo, lakini kwa nini nimesema amini Mungu kupitiliza ili uwe bilionia? Tuangalie sasa, kama una Biblia yako, angalia Ayubu 22. Tuangalie Ayubu 22 kuanzia mstari ule wa 21. Ayubu 22 kuanzia mstari wa 21. Tunasoma huo huo mstari ule wa 21. Biblia inasema Ayubu 22 Mstari wa 21 anasema mjue Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Mema ni nini? Unaposikia mjue Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakujia. Mema ni nini? Mema ni kumiliki. Mema ni kutawala. Mema ni kuhakikisha una amani, lakini pia unamiliki. Utamiliki nini? Ni pamoja na kumiliki pesa au kuwa bilionia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa watu ambao mko hapa, nataka tu niwaambie, inawezekana ukamiliki. Kuna watu ambao nazungumza anasema, sisi tunaumwa. Utafika muda utaombewa na utapona, usiwe na wasiwasi. Najua kila mmoja amekuja ana hitaji lake, lakini na hili hitaji ili Mungu atusikie, aweze kutujibu na tumuone Mungu akitupandisha, nalo ni hitaji na Mungu atafanya. Mungu atafanya. Sasa ziko naweza ukafika mahali ukaanza kuwaza kwamba sasa mimi ninamwamini Mungu au nimjue Mungu kupitiliza, nifanyeje? Hapana. Hivyo hivyo ambavyo namjua Mungu, hivyo hivyo umekuja jioni ya leo kwa habari ya maombi. Mungu anauona moyo wako na anajua nia yako na thamani yake, na ndio maana atakutengeneza. Kwa hiyo njia ya kumjua Mungu ni hiyo hiyo. Sio sasa labda tulale huko, hapana. Ukimjua Mungu ukawa na imani, imani iliyo na matendo nyuma yake, tayari Mungu atafanya. Na watu wanaweza kusema sasa mimi ninamjua sana, ni sawa, lakini tunakumbushana ili Mungu atuzidishe na hatimaye tuweze kuwa mamilionia na mabilionia, kwa sababu inawezekana. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Inawezekana nazungumza hapa, anasema mimi, anaangalia ukoo wake, anaangalia familia, anasema yani mimi hata hela ya kula haipo, hela ya kula haipo. Ndio maana umekuja leo usikilize habari za Mungu na Mungu atende. Kwa sababu inawezekana kuna vitu unaviangalia unasema yani mimi haiwezekani. Inawezekana, kwa sababu kwa Mungu halipo ambalo linashindikana. Kama halishindikani, kama yote yanawezekana kutufanya kuwa mabilionia, inawezekana. Inawezekana. Sasa inawezekana tunazungumza hapa, lakini najaribu tu kuendelea kuambia kwamba unaweza ukawa bilionia na unaweza kufanya mambo makubwa. Na katika vitu ambavyo tunahitaji kufanya mambo makubwa katika Kahama hii, katika mji huu, katika mataifa yote, katika taifa hili la Tanzania, ni kuhakikisha mtu anakuwa ni mumiliki na anafanya mambo makubwa yale ambayo yanashindikana kwa mataifa, kanisa hili linayafanya. Inawezekana watu, inawezekana ninaongea hivi, mtu anawaza anasema yani mimi niwe bilionia. Hata wakina Bill Gates, hata wale unaowasikia ni matajiri, walikuwa kama wewe, Mungu akawachomoa, sasa ni watu wa tofauti. Kwa sababu inaweza ukajiangalia ukasema yani mimi niwe wa hivi, yani mimi tena kwenye historia yetu hayupo tajiri, hayupo tu hata tu milionia hayupo, unasema bilionia, kwako itakuwa ya kwanza, na kwa sababu Mungu yuko mahali hapa atatutengeneza. Kwa sababu Mungu sio mwanadamu. Tunafika mahali tunampima Mungu kama mwanadamu. Naweza tukazungumza hapa, unasema wewe hujui. Yaani hivyo ulivyo, hivyo ulivyo, unaweza ukafanya mambo makubwa, unaweza ukawa mtu wa tofauti kuanzia leo. Nina uhakika ukitoka hapa pamoja na maombi ya jioni hii utakuwa wa tofauti, utaanza kumiliki, maana hayupo mwanadamu, yupo Mungu kwa ajili ya kutuhudumia. Mungu ndio yuko hapa kutuhudumia.
Naweza nikasimama hivi kaangalia mimi kama mimi, lakini mimi naongea kwa sababu tayari Mungu amenituma nilete ujumbe, na mimi ninauleta kwa sababu ni maisha ninayoyajua kwamba inawezekana. Ukiamini yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Kwa hiyo nazungumza habari za kufika mahali uweze kufanya mambo makubwa kama kanisa, lakini kwa sababu umekuja hapa. Lakini najua kuna watu ambao nikizungumza habari za ubilionia watu wanakuwa na mashaka. Kwa sababu walishahubiriwa wakaambiwa ni kosa kuwa bilionia. Na baada ya hapo wanakuambia lete sadaka, lakini ameshakwambia ni kosa kuwa tajiri, ni kosa kumiliki. Baadaye anakuambia lete sadaka. Na ndio maana mtu wa Mungu hafanyagi biashara hiyo ya kukuambia kwamba ni kosa kumiliki. Anakuambia kumiliki ni haki ya kila mtu anayemwamini Yesu. Nataka nikwambie, kuamini, ukiamini kumiliki ni sehemu yako. Kwa hiyo ninapozungumza habari ya kufanikiwa, ninapozungumza habari za kuwa milionia, usianze kujichomoa ukasema mimi kazi yangu ni kwenda mbinguni, mbona mimi unaniambia habari za umilionia? Nataka nikwambie unatakiwa utawale, uwe wa tofauti, ili Mungu akikuona aseme mwanangu amechanua na baraka ziko juu yake. Lazima ifike mahali iwe hivyo. Najua kuna vitu vingi tutafanya, lakini leo tunajifunza habari za kumwamini Mungu kupitiliza, ili Mungu akufanye kuwa bilionia, kwa sababu yeye hashindwi kukufanya chochote na ukawa tofauti kwenye jamii. Mungu hashindwi. Tunaweza tukawa hapa sawa, lakini je, Mungu anaweza? Nataka niwaambie anaweza, na ndio maana neno hili amelileta kwamba muamini Mungu ili uweze kuwa bilionia, na kwa sababu inawezekana. Bilionia ni wewe. Inawezekana nazungumza usema bilionia, maana unasema kuanzia milioni 1 mpaka bilioni 1, maana yake ndio unakuwa milionia. Sasa mimi hata 100 sijashika. Kuanzia leo utashika zaidi ya milioni, kwa sababu Mungu anatenda siku zote. Mungu anafanya. Labda ushindwe kwenda, labda kanuni nitakazozungumza usifanyie kazi. Kuna njia za kupita, nitazungumza kwa haraka haraka ili kusudi tukizipita njia hizo pamoja na Mungu, Mungu atuwezeshe kuvuka vikwazo na hatimaye tufikie kusudi. Hautafika kwenye kusudi kwa sababu ya akili zako. Ndio maana watu wengi tunaweza tukawa hapa, mtu anatumia akili zake, anajua kwamba atafanikiwa. Huwezi kutumia akili zako. Mungu lazima uhusike, na ndio maana tuko hapa tunamuomba jioni ya leo Mungu atende, maana kama alitenda hata leo anaweza akatenda. Ana uwezo wa kutenda pia. Kwa hiyo yako mambo ambayo nitamani nizungumze leo, kwa sababu ya muda najua tutaelewa, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Lakini kwa nini sasa inafika mahali mtu anafika mahali anasema, bwana, mimi ukimiliki fedha hamna, huwezi nikosa. Watu wameshika bango hivyo, na makanisani tumekuwa tukiambiwa maneno ya namna hiyo. Unaambiwa wewe amini Mungu tu, Mungu atafanya tu. Ni sawa, atafanya, lakini bado tuna nafasi kubwa ya kumwambia Mungu atuwezeshe tumiliki na tuweze kuwa mabilionia. Inawezekana wewe unayenitazama kuwa bilionia, na kwa sababu Mungu aliyewafanya mabilionia tunaowajua hawezi kushindwa kukufanya wewe katikati yetu. Hawezi kushindwa. Hatuwezi tukamwangalia mwanadamu kwamba yeye, kwamba tumwangalie Mungu kama mwanadamu, kwamba sasa huyu Mungu kazi yake ni kutoa mapepo tu, kwamba sasa huyu Mungu kazi yake ni kufanyaje. Pamoja na mapepo kutoka, pamoja na kila aina yoyote uponyaji kutokea, bado hata kwenye fedha uponyaji unaweza ukatokea. Unaweza ukatokea.
Cha msingi ni kuendelea kujua kabisa kwamba tuko hapa tunajifunza neno la Mungu na tunaweza. Lakini tuangalie katika kitabu kile cha Isaya. Kitabu kile cha Isaya sura ile ya 66 mstari wa pili. Isaya sura ya sita, sura ya 66 mstari wa pili, utaenda kusoma, lakini kifupi tu anasema, mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mwenye roho iliyopondeka, anayesikia neno na kulitii. Utasoma, utaangalia. Lakini kwa nini nimesema hivyo? Mungu haangalii kwamba eti kwa sababu umemiliki wewe hufai, au Mungu kwamba Mungu anaangalia maskini tu. Watu waambia zamani kwamba ukiwa maskini unaenda angalau omba omba ndo kidogo utaenda mbinguni. Nataka nikwambie Mungu haangalii maskini, Mungu anaangalia wale ambao wanamjua Mungu. Ukimjua Mungu kupitiliza, Mungu anakuangalia. Kwa hiyo usifike mahali ukaanza kutishiwa na watu. Huyo huyo anakuambia, anafika mahali anakuambia fanya hivi, anakupa masharti. Hapana. Mungu ni mwaminifu, ndio maana tunaamini inawezekana. Unaweza kuwa bilionia, na ndio maana leo tunajifunza kanuni za kuhakikisha unakuwa bilionia. Utaziona. Natamani sasa, ngoja, naomba nizungumze njia. Naomba nizungumze hatua zitakazokuwezesha kuwa bilionia. Hatua zitakazokuwezesha, hatua za kimungu. Watu wengi ninaamini wanataka tu kufumba na kufumbua awe amefikia kusudi. Ni sawa, labda itatokea kwa sababu najua kuomba sana, lakini ukweli ni kwamba zipo hatua na huwezi kufikia mahali bila kuzipita hatua. Watu wengi wanapenda kurukaruka, na tunaweza tukawa tuko hapa sema mimi nishaomba sana nipate fedha, nishaomba sana nipate ninachotaka, mbona sipati? Huyu anaongea tu. Nataka nikwambie leo neno hili litakuvusha ili upate hatua fulani. Kuna hatua fulani utavuka, na hatua hiyo itakufanya uweze kuwa bilionia, uanze kumiliki milioni 1 mpaka mabilioni, na Mungu akushangae na watu wakushangae. Lakini kwa sababu Mungu anajua yeye ndo akakupa, utamtukuza yeye. Kwa hiyo tutajifunza kitu hicho. Njia ya kwanza ambayo nizungumze, njia ya kwanza, fanya chochote ambacho ni ndoto yako kwa imani hadi maadui zako, ndugu zako wakushangae. Fanya chochote kwa imani ambacho ni ndoto zako ili watu au ndugu zako wakushangae. Bwana Yesu asifiwe. Najua inawezekana watu wengi wanataka tu bilioni ushuke kwa sababu Mungu anashusha. Hapana, ziko hatua, na mimi nazungumza hatua za kufanya uwe bilionia. Fanya chochote kwa imani. Unajua tunapokea ubilionia kabla haujaonekana. Tunapata kitu kabla ya kupata. Watu wa Mungu tunayemwamini, watu tunamtegemea Mungu, tunapokea kabla ya kupata. Imani yenye msingi ni ile inayokuambia unapokea kabla ya kupata. Ninapokuambia uwe bilionia, inawezekana kwa sababu una imani ya kupata, baadaye itadhihirika katika maisha yako. Itadhihirika. Kwa hiyo fanya kitu chochote. Fanya kitu ambacho unaamini ni ndoto yako. Una ndoto gani ambayo unayo? Kuna watu hapa mimi nawafahamu, walikuwa na ndoto za ujasiriamali, walikuwa na ndoto mbalimbali, walikuwa ndoto za huduma. Sasa hivi wanafanya makubwa. Hata wewe ndoto yako ukiifanya, jamii, ndugu zako watakushangaa. Kuna watu watawashangaa mkienda mkafanya kile mnachotaka kwa imani.
Nenda ukafanye kwa imani. Ni ndoto gani ulionayo? Watu wanasubiri, wanasema itatokea tu. Haitatokea kama hujachukua hatua. Lazima uchukue hatua ya kufanya. Nenda ukafanye. Unataka ufanye nini? Kwa imani, na uone Mungu atafanya. Wako watu ambao walifanya. Tuangalie, kuna mtu mmoja alikuwa na ndoto na akawa anaisema, akawa anaitamka, lakini ndugu zake wakamshangaa. Na sio tu kumshangaa, walifika mahali wakamuonea wivu. Hebu angalia katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 8. Mwanzo 37 mstari ule wa 8. Mwanzo 37 mstari wa 8. Hapa Biblia inasema ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki? Anasema kweli wewe utatumiliki nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Huyu alikuwa ni Yusufu. Yusufu aliamua kutekeleza ndoto yake. Akawa anawaambia, sema mimi ni kama hivi. Inawezekana kuna watu nawaambia mimi Mungu atanifanikisha kuwa bilionia. Watu wanaanza kukuchukia. Nataka nikwambie, kama una ndoto yako, nenda ukaifanye. Kitakachotokea, watu watakushangaa, watu watakuchukia. Mmeona Yusufu, imefika mahali Yusufu akawa na ndoto, watu wakaanza kumchukia. Ndugu zake wakasema, kweli wewe utatutawala? Nataka nikwambie, wewe utawatawala hata zaidi ya wale unaowajua. Hautawatawala kwa akili zako. Shida watu wanaangalia akili, anaangalia yani mimi mwenyewe kupona sijapona, alafu nitawale. Utatawala, maana uponyaji upo leo na kesho na kesho kutwa, bado Mungu atakutendea mema. Kuna mambo Mungu atafanya. Sasa Yusufu akaamini hivyo, ndugu zake wakashtuka. Na kuanzia leo ukiamua kusema mimi nina ndoto fulani, nataka niitekeleze, nataka nikwambie Mungu atafanya mambo makubwa, ndugu zako watashangaa.